Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey, Waislamu, tuko na numbers. We can be deputy president of this nation. Kama tumeungana, tuko na numbers, tuko na pesa, lakini upande wa siasa tumelala sana. Imagine hatuna hospitali za Kiislamu, hatuna shule za Kiislamu. Wanawake zetu wanazalishwa na makafiri, wanaona uchi zao. Shule zetu, wanawake zetu, madada zetu, watoto zetu wanakatazwa kuvaa hijabu. Zingine wanakubali, wanamixikiwa kwa class, maboys na girls. Hebu imagine, na tungekuwa na shule zetu na hospitali zetu, hawa watu wangetuheshimu sana. Angalia Wahindi vile nafanya kitu. Wake up Waislamu, Duale na Joho, wake up. Tunaweza kuwa na nguvu sana kwa hii nchi kama Tanzania, na hiyo si topic, topic ndio wafuasi wa huyu mwanamke anaita Aoko, wale ambao wanapenda Aoko pale kwa X na Facebook na Instagram na TikTok. Swali ni hivi, what go around come around. Vile unafanyia wenzako ndio utafanyiwa. Tunauliza Aoko, kwa wanaume wote umepiga nao picha, wangapi umelala nao hapa? Wangapi umepea susu? Wangapi umenyima? Wangapi umenyima na wangapi umepea susu? Kwa sababu nasikia umeanza kulalamika, unasema wengine hujalala nayo, wengine ni picha tu. Wewe wakati unatoa siri za watu, wakati unatoa maneno za watu, proof gani uko nayo? Au evidence gani uko nayo kwa watu ambao unasema hiyo ni kweli, vitu wamesema ni hivyo na hivyo? Mimi nauliza swali sasa hapa, tuambieni. Suli ulilala na yeye? Salasya ulilala na yeye? Babu Owino umelala na yeye? Lekana umelala na yeye? Murkomen umelala na yeye? Swali ni hivyo. Wewe hata tuletee evidence gani unasema hujalala na yeye, tutakuamini aje? Tutakuamini aje? Angalia hapa anajitetea, anasema hajalala na huyu. Tutajuaje hakulala na yeye? Na hiyo picha bila umepiga ya love. Hiyo picha bila umepiga ya feelings. Bila umefeel kusia, sikia. Na ukose kulala na Masai mrefu huyu kwa nini? Ambao wako na turbocharger vizuri hivi. So tutakuamini aje? Wewe tuambieni. Tutakuamini aje hukulala na huyu mtu? Na unajuanga ya watu. Nyani aoni kundule. Imekuramba.